Tunasikia mambo yote inalipuka. Nikasikia aje kuna bomu iko mahali fulani. Mahali fulani. Nikafuata hiyo gari hivyo. Kufuata hiyo gari hivi. Mimi nikakuja hapa hivi.
Continue.
By the way, mimi niliona hiyo bomb ama hiyo kitu imeripuka hivi, mimi sijui ni nini. Ilikuwa imekaa aje? Imehanga aje? Imehanga hivi.
Can you repeat it?
Toa hiyo kaseti iko hapo kwa hiyo gari. Toa nani ya cheze hiyo kaseti.
Ilikuwa imekaa aje? Imehanga aje? Imehanga hivi.
Hakuna.
Lakini hapa hivi kuna wai iko close. Umenielewa?
Huyu ni mjinga.
Hata mshtuko by the way, hata mimi nasikia kukojoa.
Nimekucha mbio mbio kufika kweli, watoto ndio hao wanatoka wakienda nyumbani wakilia machozi. Kukucha hivi kuingia ndani ya keti.
Ruti yako tu.
Kukucha hivi kuingia ndani ya keti.
Jesus.
Kweli nimeona kama vilio.
Unamaanisha nini?
Nimeingia kwenda huko kwa choo kuangalia choo, choo zimeanguka. Kukucha kwa mataraza.
Wewe.
Kukucha kwa mataraza. Kukucha kwa mataraza.
Waluya.
Tunaangalia matarasa naye watoto wanakaa chini. Watoto hata wengine hata matuti simewauma. Tunaomba Charles Omukota ako wapi? Sisi tuko Uganda ama tuko Tanzania ama tuko wapi?
Wanamwambia kunywa bila kupumzika, bila kuweka chini.
Ruti yako tukuja.
Wanamwambia kunywa bila kupumzika, bila kuweka chini.
Jesus.
Sasa huyu mtu alikuwa na flash na anaweka chini tena wanamuongezea ingine.
My God.
Sasa kijana wangu alikunywa tatu.
Guy.
Continue.
Godwin made it to the last four.
Huyu ni shetani.
Inasemekana chupa tatu. Nasikia ni tatu. Ndiye akapewa 500.
Haya ya salale.
Kama unaenda kunywa, hakikisha kitu kiko tumboni.
Sikuwa najua.
Oh, hold it, hold it.
Wage maji. Pombe tu hii hata ukipimia mtu hautaki hata yanguke chini hata kidogo.
Ilikuwa kwa njia ya miujiza.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba ina ukali wa aina ya juu.
Good.
Mtu akipitisha kiwango si uachie hapo.
Jameni tafadhali.
Sema kimeumana.
Na bado ngoja.
Sasa wengine walishindwa wakapatiwa tu mia mia.
Ilikuwa huko Mamboleo. Alafu na nini pombe mbili hapo. Alafu hiyo moja ingine akakufa hiyo.
However, a lady who was the runner-up in the contest is now said to have gone mad.
Aha.
Hatutaki kujua hiyo miungu baba yao.
Jesus.
Miungu mwana, miungu mama, ama hiyo miungu takataka.
My heart black. I'm a wicked man.
Mi si dereva lakini. Dereva? Niko fiti.
Usimama na mguu mmoja.
Haya ya salale.
Simama.
Konayo.
Sema kimeumana.
Mwenye alizaliwa saa 6 mchana kwa lugha yetu wanamuita muwanga. Lakini sasa kwa kanisa ya mzungu ukimuita muwanga hauwezi kubali, lazima paka umuite white.
What?
Mwenye alizaliwa kwa matore, kwa ndizi kwa lugha yetu huwa tunampatisa matore.
Continue.
Lakini ukienda kwa tini ya mzungu lazima uite banana.
Jesus.
Ruti yako tukuja. Mwenye alizaliwa kwa matore, kwa ndizi kwa lugha yetu huwa tunampatisa matore. Lakini ukienda kwa tini ya mzungu lazima uite banana.
Hakuna.
Why you playing with madness like this? You know it's madness you're playing with.
Nasikia ati ng'ombe imekunywa pusa.
What?
Na ni wakati nilikuwa nauliza wakaniambia hapana, hapo tulikuwa tunataka sherehe tu. Na kwa kimila yetu mpaka watu tunatengeneza kasherehe kidogo pusa, watu wakuja wakishangilia.
Na sasa wakati naona wasema hapana, ng'ombe sasa imekunywa busa. Sasa bado tujaribu kuiamsha tuone. Wakati tulijaribu kuamsha hii ng'ombe, lakini haikuwa na nguvu. Nashangaa sana kwani siku hizi hata ng'ombe nastuka ng'ombe ikunywa busa kumbe inaisha nguvu hivi.
Kila kitu ilikuwa imesimama, no digestion, no nothing.
Na alipoipata pombe hiyo aina ya busaa hakuchelewa pale alipozibugia lita 40 za pombe hiyo ya kienyeji.
Producer.
Kuja kukakua ng'ombe, nikaipata iko unconscious, hakuna kuamka, iko na plot, digestion imefail, kila kitu imefail.
You are a foolish man.
Tuko mbaya.
Imekuwa na paralysis ya miguu,
Oh, Elisha Obwela.
the four limbs, na ikawa hali ya dharura kuishughulikia kama an emergency case. Hiyo busaa I suspected iko na content ya alcohol ndani,
Mtazamaji.
iko na content ya alcohol ndani.
Jesus.
Good luck.
What?
Mahali ng'ombe ilikuwa na hali yake ilikuwa mbaya sana. Unfortunately, as I'm talking, ng'ombe imeanza kula, fahamu imerudi.
Athari zake zilikuwa kuishiwa nguvu tangu alipoibugia pombe hiyo siku 4 zilizopita.
Nasikia ati ng'ombe imekunywa busaa.
What?
Na ni wakati nilikuwa nauliza wakaniambia hapana, hapo tulikuwa tunataka sherehe tu. Na kwa kimila yetu mpaka watu tunatengeneza kasherehe kidogo busaa, watu wakuja wakishangilia.
Will you keep quiet?
Na sasa wakati naona wasema hapana, ng'ombe sasa imekunywa busaa. Sasa bado tujaribu kuiamsha tuone. Wakati tulijaribu kuamsha hii ng'ombe, lakini haikuwa na nguvu. Nashangaa sana kwani siku hizi hata ng'ombe nastuka ng'ombe ikunywa busaa kumbe inaisha nguvu hivi.
Kila kitu ilikuwa imesimama, no digestion, no nothing.
Na alipoipata pombe hiyo aina ya busaa hakuchelewa pale alipozibugia lita 40 za pombe hiyo ya kienyeji.
Producer.
Chai.
Kuja kukakua ng'ombe, nikaipata iko unconscious,
Continue.
You are a foolish man.
hakuna kuamka, iko na plot, digestion imefail, kila kitu imefail.
Tuko mbaya.
Imekuwa na paralysis ya miguu,
Oh, Elisha Obwela.
the four limbs, na ikawa hali ya dharura kuishughulikia kama an emergency case. Hiyo busaa I suspected.